Dakika 90 zimetamatika, hatimaye mmerudi tena kwenye wigo wa point 8, tofauti ya point 8.
Naam.
Wewe mchezo umeutazama vipi?
Kwanza mimi binafsi Yanga imeni surprise kwa sababu nilitarajia tuna mechi kubwa tarehe 16, nikategemea kwamba nitaona kikosi kama ambacho alikipanga wenzetu, kikosi ili mradi tuende wakacheze, lakini imekuwa tofauti kwa mwalimu Nabi. Yeye siku zote huwa anaangalia kitu ambacho anacho kwa wakati huo, na unajua hii ni ligi na ni marathon, mechi yote ni muhimu. Kwa hiyo tumeingiza kikosi chetu almost chote, lengo kwanza tuokote points 3 ambazo tumezipata leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, wachezaji wamecheza kwa kujiheshimu sawa bana, lakini kwa kujituma, lakini na kwa kujilinda, kwa sababu anajua kuna mechi kubwa na ina umuhimu wake, hasa kwenye kuendeleza soka letu, hasa kwenye upande wa utani, na unajua sisi ni washindani wetu, kwa hiyo lazima tuhakikishe hii mechi inachezwa tukiwa na kikosi chetu kimeenea kwa wachezaji wetu ambao wote tunaamini ni muhimu kwa siku hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi niseme mechi ilikuwa nzuri. Nampongeza sana mwamuzi kwa kuweza kuichezesha hii mechi akiwa ana pressure aina yoyote. Ingekuwa mwamuzi mwingine ungekuta kadi nyingi sana za njano ambazo zingeenda kuaffect kwenye nini? Kwenye dabi. Lakini leo amejitahidi sana kubalance kwenye maamuzi yake. Sasa mwisho wa siku mechi imekuwa nzuri, wachezaji wamecheza kwa kujiachia, kila mtu ameonyesha uwezo wake. Basi unasema mwenye nacho kaongezewa, ndo Yanga leo tumepata ushindi wa goli hizi nyingi. Lakini hizi goli kusema ule kweli, nilikuwa natamani hata tungezihamishia tarehe 16. Lakini haina shida, zitakuwepo tu inshallah.
Kocha Nasri Nabi amekosekana kwenye michezo miwili mfululizo ukiachana huwa leo. Tofauti ya Nabi kutokuwepo kwake na maana Yanga haijashinda magoli kama ya leo. Naomba tuelezee kidogo. Yanga bila Nabi na Yanga na Nabi, tofauti yake ipo wapi?
Tofauti inakuwa kwenye style of playing, kwa sababu kila mwalimu yeye ana utamaduni wake, yeye kuna namna, kuna picha yake ambayo kuna kitabu chake anacho kwamba mimi napoachiwa timu nataka timu yangu icheze hivi, ndio naamini naweza ikashinda goli nyingi, na Nabi naye hivyo, Kaze hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachoangaliwa ni points 3. Hatuangalie hao wamecheza hivi kwa nini, kwa sababu lengo upate points 3. Nabi kaachiwa timu, timu imefanya vizuri, sasa hivi ipo robo finali kwenye kombe la Azam, sio? Lakini vile vile huku unaona tunashinda. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu Nabi ni kocha msaidizi, na Kaze ni kocha msaidizi, na huwa anamuona Nabi mifumo yake na nini. Kwa hiyo naamini kuna namna anaiapply, lakini kuna mwingine anamwachia mwenyewe. Na unapokuwa mwalimu unakuwa na password zako. Kila mtu ana password. Kwa hiyo Nabi ana password zake, akija ndio hizo mnaona zinazalisha goli nyingi. Issue ni wewe tu unataka timu yako icheze vipi. Kwa hiyo naamini Nabi ana staili yake na huyu ana staili yake. Kupatikana magoli haya mengi inategemea mpinzani amekuja vipi. Sasa hawa wamekuja watoto hata kuiheshimu Yanga hawataki, wanajiachia, lazima utaadhibiwa tu.
Umeridhika na kiwango cha siku hii ya leo?
Binafsi siku ya leo sikuja kutazama kiwango, niseme ule ukweli. Mimi binafsi siku ya leo nilikuwa nakuja ili mradi niweze kupata 2 points 3 na wachezaji wangu wasiumie. Basi. Si umeelewa? Kiwango mimi nasema nakihifadhi kwa ajili ya tarehe 16, sababu nina kazi nataka niifanye, nina jambo langu nataka nilifanye. Kuna watu wana kelele, tumechukua ubingwa hawaamini, tumechukua ubingwa kwa unbeaten record msimu uliopita hawakubali, tumewafunga kwenye ngao ya jamii hawakubali ubora wetu, tunaongoza ligi hawakubali ubora wetu. Wanataka nini? Basi tuwapige goli nyingi tarehe 16. Ndio maana tumeomba wachezaji wetu, fanyeni mnavyoweza, hakikisheni leo mnajitunza, msiumie. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, asilimia kubwa wametoka wakiwa wazima. Basi hiyo tarehe 16 kitawaka. Nadhani Aziz Ki amewajibu, si ndio? Aziz Ki amefanyaje? Amewajibu, kelele zao zote zimeisha, leo amewajibu kwa kupiga goli 3. Basi tuwasubiri hiyo tarehe 16 kwa sababu wale sisi wetu, si umeelewa, dereva unajua daladala akosagi nini? Akosagi city. Wale sisi tutawapiga tu, wala haina shida.
Neno moja kuelekea dabi.
Neno moja kuelekea dabi, kwanza ni muombe rais wetu wa Yanga. Ameshatufanyia vyote, tumeridhika. Lakini kuna jambo moja bado sisi tunamdai, goli nyingi kumfunga Simba. Tushamfunga Simba mara nyingi, rekodi zinatubeba, timu yetu iko vizuri. Lakini kitu kimoja ambacho tunamuomba rais na wachezaji wetu, basi watuhakikishie goli nyingi. Kama wameweza kumpiga huyu goli 4, maana naamini hata hao wengine wanafungika. Kwanza wanakuja kwa pressure kwenye hiyo mechi, alafu vile vile kikosi chao kiko vizuri. Tunajua udhaifu wa beki zao, tunajua ubora wa strikers wetu. Si umeelewa? Uwepo wa Babu Onyango tayari sisi tuna uhakika tunaongoza goli moja. Kama beki ambayo imeweza kuzalisha penalties 3 kwenye klabu bingwa, atashindwa vipi kuzalisha penalties kwenye ligi, hasa kwenye mechi kama hiyo yenye pressure? Kwa hiyo naamini uwepo wake sisi ni ushindi wetu, lakini Uwepo wa Mayele tayari unaongoza goli moja. Kwa mpaka hapo tayari tuna goli ngapi? Tuna goli mbili. Lakini sisi tunataka goli nyingi zaidi. Kwa hiyo tunaomba wachezaji wetu wajipange waweze kuwashughulikia hao, kwa sababu hawana wanachokitaka. Ubingwa hawezi kupata. Umeelewa? Ni sasa kama unakuta nyoka na mgonga tembo lakini kumla hawezi. Si umeelewa? Ndio wao wanahangaika huko, lakini mwisho wa siku hamna watakachokifanyaje, watakachokipata. Hata washinde 100, uwezo wa kuchukua ubingwa hawana. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa na wao akili yao, focus yao kwamba watuzuie sisi. Sisi tunataka tukatangaze ubingwa kwao. Hatujawahi kufanya hivi, inawezekana ni kwa mara ya kwanza au huko nyuma ambapo mimi sikuwepo, lakini for this time tunataka tutangaze ubingwa wapi? Tuwatangazie ubingwa wao, ndio siku hiyo watakuwa na heshima, kwa sababu tushafanya vitu vyote, hawataki kutuheshimu, si ndio? Tushawafunga sana, hawataki kuheshimu, wengine hawakuwepo. Tunaongoza ligi, hawataki kuheshimu ubora wa kikosi chetu. Tufanyeje? Tutangazie ubingwa kwao. Nadhani hiyo ndio itakuwa heshima.
Hajawahi kutufunga kabisa.
Lakini Simba wana Chama, wana Baleke.
Hawatutishi na hayo majina tu, lakini simuona performance ya wachezaji wetu leo. Ndio nasema hiyo ni kidogo tu cha leo, lakini next match ambayo ni tarehe 16 tutaonyesha zaidi ya zaidi.
Umependeza sana mrembo. Dabi utakuwepo.
Thank you. Tutakuwepo sana. Yeah, karibu.
Safari njema.
Asante sana.
Dada, mambo vipi?
Safi safi.
Mchezo kwanza uliutazama ni mchezo wa aina gani?
Yeah, mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo wa ushindani. Nimefurahi sana, nimeenjoy mchezo, ni burudani kama unavyojua. Tumeenjoy sana, nimefurahi performance ya timu yangu ilivyofanya, so I'm so happy.
Unadhani ubora wa Yanga hii leo ulikuwa eneo gani?
Ubora niseme tuko wote, maana nikianza kwanza nyuma kwa mabeki walikuwa vizuri, kianza katikati kiungo wetu pale kama ulichoona alifanya vizuri sana. Kimaliza kumalizia ndo kabisa. Umeona kabisa umeperform vizuri, well done my team. Shout out kwa.
Stephane Aziz Ki walikuwa wanamuimba kwamba ni kama vile amefulia, leo amekuja kuadhirishia kwamba mimi nilikuwepo na leo nimefanya kile kitu ambacho mashabiki wa Yanga walichokuwa wanakitamani akifanya.
Na si always hatuwajibu watu kwa maneno, yani mtu akikujia kwambia kwa maneno afu mjibu kwa maneno. No. Tunataka tufanye kitendo na tumefanya. Kwa walikuwa wanasema tumelamba garasa dume kwa maana ya Aziz Ki kuwa tumepigwa, lakini mwisho wa siku ameonyesha kitu anacho. Wewe huwezi kutoa shoot kuanzia katikati ya uwanja mpaka golini, haijai kutokea. Na wengine wanapewa tu, wanawekewa, wanafunga, lakini umeona watu wana fight karibu magoli yote pale, isipokuwa yale ya penalty, magoli yote ya kiufundi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani timu yetu ilivyo vizuri, lakini pia umeona fitness za wachezaji wetu. I say tuko vizuri, tukutane tarehe 16.
Umeridhika na matokeo hii leo?
Kabisa, nimeridhika kabisa kabisa, nimeridhika kabisa.
Yaani hivi mkono uliokamilika, una kilema, una nini? Maisha.
Yeah.
Ubora wa Bernard Morrison kurudi?
Amerudi kwa ubora ambao tulikuwa tunautegemea na ameonyesha kabisa kitu kuwa ana ubora na amefanya, ametuonyesha dhahiri shahiri kuwa yuko vizuri na well done.
Ushindi wa siku hii ya leo ni kama vile umekuja kuwa boost mashabiki wa Yanga kuelekea dabi.
Wamekuja, tulikuwa tu tuna hali nzuri, hata kama wangefanya hata moja mbili fresh, sisi hatubustiwi, tuko tu kila siku tuna hali ile ile. Yep.
Kule Simba.